Leo nataka niwape kitu kimoja. Moyo ukipenda macho huwa hayaoni. Ukweli ni kwamba mambo upendo ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kumpenda mtu ukawa kwake husikii kitu chochote, huambiliki. Anaweza kukufanyia mabaya, lakini kwa sababu ya upendo ulionao kwake unaona sawa tu, hakuna tatizo. Ndio maana ya msemo usemao, moyo ukipenda macho huwa hayaoni. Kupenda sio jambo la baya kabisa, lakini kupenda msichana au mvulana kuliko unavyojipenda ni hatari sana katika maisha. Lazima ujipende wewe kwanza, na ukiamua kuwa na mahusiano penda kiasi. Hata ukiachwa isiwe na athari mbaya katika maisha yako au katika moyo wako. Mtu anajiua kisa mapenzi, eti kapenda kupita maelezo, anaona hawezi kuishi bila mpenzi wake. Kuna wasichana wamediriki kufanya zinaa, wengine kitendo cha kibaya kabisa kwa kuogopa akimnyima mpenzi wake atamwacha au atamtokomeza, hatomuoa. Mwisho wake wanabaki na majuto ya milele. Kuna ambao wapo jela kwa sababu ya kupenda sana kuliko wanavyojipenda wenyewe. Wamebaki walemavu wa maisha yao. Penda lakini usipende kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Jifunze kitu kimoja katika usemi wangu wa leo: ukipenda penda kiasi, na ukichukia basi chukia kwa kiasi. Kwa maana unaweza ukapenda sana ikafika wakati pata kuumiza. Unaweza ukachukia sana itafika wakati unahitaji faraja kwa kile kilichokuchukiza. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila cha msingi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa lingine zaidi siku kadi ya siku tunapozidi kwenda mbele. Usisahau kusubscribe, hebu bonyeza hapo chini kwenye alama hiyo nyekundu inayokuonyesha ili uendelee kupata darasa kila siku. Asante, bye bye.